Leo tena waletea mwanadada ambaye nimekutana naye tena, ni bahati nyingine. Mwanadada pia huyu ni bikra, hajawahi kufanya, hajawahi kuvunja amri ya sita.
Ya, bikira lazima awe na aibu. Kusema kweli nampenda sana Rally Bwalya, yani da, yani kanijia moyoni. Yani hata ukinikata hapa nahisi ni Bwalya peke yake ndio yupo humu. Shakufa, nampenda sana kutoka moyoni. Na ndio maana ni sina hata time ya kupenda wanaume wengine. Ya.
Jamani, mapenzi yapo. Yapo mapenzi. Dada hamtamani mwanaume yoyote. Yani, akisema yani ameshapokea huu ujumbe sasa unampenda naye akakupokea akakupenda. Akasema naenda kuoa sasa uhayani huko kwa watani zangu. Unahisi watamuomba mahali bei gani?
Ah, yeye asitoe mahali, mimi nitatoa mahali kwa sababu nampenda sana.
Mtume Muhammad yule na hela mchezaji wa Simba awatajirishe nyumbani.
Even if kwa sababu nampenda nitatoa mimi mwenyewe mahali. Sina jini mahaba, sina jini mahaba. Na ito nifikie hiyo jini mahaba.
Hebu ongea na Watanzania ambao wakikuona sasa hivi watakudharau.
Watanidharau kivipi?
Kwa sababu umejitangaza mtandaoni kwamba unampenda Bwalya.
Hawezi wakanidharau kwa sababu nimeongea kitu ambacho kiko moyoni mwangu. Na hata wakinidharau na mimi nawadharau hivyo hivyo. Si unajua waya walivyo? Unanidharau na mimi nakudharau, unanishusha na mimi nakushusha.
Hello, mambo vipi? Naitwa Binti Kigoma aka Shangazi yenu. Ni mara nyingine tena nimerudi kwenu. Ni usiku uliotulia, usiku wa mkesha wa Christmas. Nimebahatika kutembelewa na mwanadada ambaye anamkubali mchezaji wa Simba. Kabla sijawatajia ni mchezaji wa Simba gani anayemuumiza kichwa mwanadada huyu, nataka niwakumbushe kwamba niliwaletea mdada ambaye alijitambulisha kuwa yeye ni bikra, ametokea Kenya, anamtafuta Hemedi Suleimani na akafanikiwa kumtafuta. Sijui iliendeleaje huko game, lakini nilimtambulisha kwa Tanzania. Leo tena waletea mwanadada ambaye nimekutana naye tena, ni bahati nyingine. Mwanadada pia huyu ni bikra, hajawahi kufanya, hajawahi kuvunja amri ya sita. Katika kipindi chetu cha mahaba tunakuletea huyu mwanadada. Unaitwa nani?
Naitwa Beth Evarista.
Beth Evarista, yule kaka ambaye unampenda wa Simba anaitwa nani?
Anaitwa Rally Bwalya.
Umeniambia kwamba Rally Bwalya ukianza kumwaza mpaka kichwa kinakuuma, tumbo linakuuma. Ulianza kumfahamu lini?
Bwalya nianza kumfahamu toka 2018. Alikuwa anachezea timu ya kwao Zambia ya Power Dynamo.
Kabla hatujaendelea kuiongelea bikira yako kwamba uliitunza kwa sababu ya huyo kaka au ilikuwaje, una miaka mingapi?
Na miaka 23.
Una miaka 23, bado mdogo sana. Kwa nini ulianza kumfuatilia mchezaji ambaye alikuwa hachezei nchi ya kwako?
Nilitokea kumpenda tu basi.
Ni handsome boy sana.
Of course.
Kwenye simu yako tukiangalia una picha ngapi kwenye simu yako za kwake?
Picha kama 200 hivi.
Za huyo kaka?
Yeah.
Sasa yule kaka sio Mtanzania na inasemekana hajui Kiswahili. Wewe siku ukikutana naye utaongea naye vipi?
Taongea Kiingereza hivyo hivyo.
Hebu sasa hivi akikutazama sasa hii clip wakachukua wakamtumia yule kaka, sawa? Hebu mwambie maneno ambayo atajua kweli huyu dada ananipenda kwa Kiingereza.
Tamwambia I love you so much Bwalya.
Mwambie sasa Bwalya anakuangalia sasa hivi, mwambie maneno hata matano mazuri kwa Kiingereza.
Tamwambia hivyo hivyo kwamba I love you so much.
Unajisikiaje ukimtaja Bwalya?
Najisikia vizuri sana sana sana. Yaani cause nampenda sana Bwalya. Yaani nampenda sana sana sana.
Ni action gani ambayo itatokea ukikutana naye yani siku hiyo?
Da, nahisi nitazimia kwa sababu nampenda sana Rally Bwalya.
Hujawahi kufanya mapenzi, sawa? Ni kwamba bikira hiyo umemtunzia huyo Bwalya au ilikuwaje? Hebu tupe story kidogo hata dakika moja hivi.
Da, nashindwa hata nikujibuje.
Naomba uongee, funguka. Leo si umenitafuta bwana, shangazi yako niko hapa na kulinda.
Ndio nimekutafuta lakini nashindwa hata nisemeje kwa kweli. Labda ikitokea Bwalya akanipenda ndo nitasema hivyo, lakini kwa sasa siwezi kusema.
Huna uhakika kama Bwalya anaweza akakupenda ukawa mke wake wa ndoa?
Wanasema kwamba mvumilivu wala mbivu, na mimi nitavumilia. Mwisho atanipenda. Japo anijui lakini mimi namjua.
Ulishawahi kufanya jitihada ya kutafuta namba yake?
Sijawahi.
Kwa nini hujafanya hivyo na kwa nini?
Siwezi kutafuta namba yake.
Wewe unashabikia timu gani? Yaani tukiachana
Mimi Simba.
Mimi shabiki wa Simba damu.
Ni mechi ngapi ambazo zimekupita kwa msimu huu?
Haipo. Labda ya leo ya Tabora ndo sijaenda, lakini mechi zote naenda.
Wewe ni mwanachama kabisa?
Ya, mimi mwanachama.
Kwa nini hujaenda Tabora?
Mimi nilikuwa naumwa ndo maana sijaenda Tabora, lakini mechi zote naenda. Ya Zambia nilienda.
Ya Zambia ulienda. Bwalya jamani, mpelekeeni salamu dada huyu, anampenda sana. Ile kutoka, yani hapo kimshika hapa moyo unadunda, unaenda mbio, anampenda sana yule kaka. Yani ni mapenzi kutoka moyoni. Watu wanasema kwamba mtu hawezi kumpenda mtu tu kwa kumuona mitandaoni au kwa kumtazama kitu anachokifanya, lakini sio kweli. Dada huyu anampenda, amenisumbua siku nyingi sana. Nipelekee hizi salamu kwa Watanzania, huenda wakamfikishia yule kaka. Kwa hiyo jamani, Bwalya, hebu kwanza ongea naye hata kwa Kiswahili watamtofasilia.
Niongee na Bwalya?
Bwalya anakutazama pale.
Bwalya anakupenda sana.
Upo tayari kumpa nini sasa hivi Bwalya? Akitokea sasa hivi akafika hapa, kitu gani cha kwanza utampatia?
Da, tampa busu.
Utampa busu?
Ndio.
Unaujua mpira vizuri?
Naujua sana mpira.
Ndio kilichokuvutia kumpenda mchezaji wa mpira?
Sio kusema hivyo kwa sababu mimi nimeanza kuipenda Simba na miaka 6. Bwalya nimeanza kumpenda toka 2018 sasa.
Wachezaji wangapi wa Simba unawafahamu?
Wachezaji wote wa Simba nawajua. Wote nawajua wachezaji wa Simba.
Hata namba zao wanazocheza?
Hata namba zote nazijua.
Na vikosi unavijua vyote?
Vyote navijua.
Ukiachana na bwana Bwalya unapenda uchezaji wake?
Sana, nampenda sana. Nampenda uchezaji wake sana.
Amesimamia upande upi kwenye mechi, akiwa kwenye mechi?
Upande?
Yaani akiwa anacheza anakuwa mshambuliaji, anakuwa mfungaji, anakuwa nani?
Yeye ni kiungo mshambuliaji.
Kiungo.
Ya, mshambuliaji.
Utajisikiaje siku ukilala kitanda kimoja na Bwalya?
Tajisikia furaha sana. Tajisikia furaha sana.
Au sio? Una mpenzi?
Sina mpenzi, sina mme. Labda mpenzi wangu Bwalya.
Bwana, kwa yani hujawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu kachati chati? Tukiacha na ushatuambia we ni bikra, sawa? Tukiacha na ile kusema mnavunja amri ya sita, ile za kuchat chat tu baby nakupenda hivi.
Zipo lakini nawadanganya.
Kwa nini unawadanganya?
Basi tu siwapendi, yani inafatana na mtu ambao roho yako yani ipoje. So mimi wavulana siwapendi. Mimi nimetokea kumpenda mvulana mmoja tu ambaye huyo mvulana sasa nampenda, anijui lakini mimi namjua. Lakini hawa anajua kwamba nampenda sana kutoka moyoni. Na ndio maana ni sina hata time ya kupenda wanaume wengine. Yeah.
Jamani, mapenzi yapo. Yapo mapenzi. Dada hamtamani mwanaume yoyote na hayuko tayari kupenda mwanaume yoyote. Bwalya jamani, anapendwa huku. Nakwambia. Yaani akisema ndo anakuja kukuoa sasa, ni unahisi watamuomba mahali bei gani?
Akitaka kuja
Yaani, akisema yani ameshapokea huu ujumbe sasa unampenda naye akakupokea akakupenda. Akasema naenda kuoa sasa uhayani huko kwa watani zangu. Unahisi watamuomba mahali bei gani?
Yeye asitoe mahali, mimi nitatoa mahali kwa sababu nampenda sana.
Tume Muhammad yule na hela mchezaji wa Simba awatajirishe nyumbani.
Even if kwa sababu nampenda nitatoa mimi mwenyewe mahali.
Hii inaitwa Binti Kigoma TV na kipindi kilikuwa ni mahaba. Kwa yule mwenye mahaba yake huwa wanayaleta kwenye kipindi hiki. Jamani, dada kafunguka, ni jambo tu la kumsaidia kuweza kumtafutia hata namba ya huyo Bwalya au kumtumia hizi clip Bwalya aweze kumuona mwanamke ambaye huyu mwanamke ajawa anampenda tokea yupo Zambia kwao. Kwa hiyo Watanzania tumsaidie tu, mapenzi anamtesa. Unahisi kwamba una jini mahaba?
Sina jini mahaba. Sina jini mahaba, sina jini mahaba. Na ito nifikie hiyo jini mahaba.
Hebu ongea na Watanzania ambao wakikuona sasa hivi watakudharau.
Watanidharau kivipi?
Kwa sababu umejitangaza mtandaoni kwamba unampenda Bwalya.
Hawezi wakanidharau kwa sababu nimeongea kitu ambacho kiko moyoni mwangu. Na hata wakinidharau na mimi nawadharau hivyo hivyo. Si unajua waya walivyo? Unanidharau na mimi nakudharau, unanishusha na mimi nakushusha. Ya, Biki lazima wana aibu. Kusema kweli nampenda sana Larry Bwalya, yani da, yani kanijia moyoni. Yani hata ukinikata hapa Nahisi ni Bwalya peke yake ndio yupo humu. Shakufa nishaoza kwake. Yaani na hapa nipo natembea lakini shakufa. Nampenda sana Larry Bwalya.
Mtume Muhammad, ushajaribu haujawahi kuongea tena rafiki yake wa karibu hivi akaweza kuunganisha naye?
Sijawahi.
Unajua kempo ambayo anakaa wapi kwani hapa Bongo?
Sijui anakaa wapi.
Unampenda afu hujawahi kufuatilia?
Sijawahi kumfuatilia anakaa wapi na sijui anakaa wapi na yeye anijui, lakini mimi namjua sana kwa sababu nimeanza kumfuatilia kitambo sana Bwalya. Nimeanza kumfuatilia anachezea Power Dynamos Zambia. Ya, na kipindi anatoka kule alikuja, yani nilisikia tetesi kwamba anakuja Yanga. Niliomba sana lakini Mwenyezi Mungu akasikia sala yangu, Bwalya akaja Simba.
Bwalya akaja Simba, Bwalya kama Bwalya. Ndoto yako inasemaje, inasemaje kuhusu Bwalya?
Da. Yaani ndoto yangu inampenda sana. Hata leo kwanza nimeota naongea naye. Alafu nimeota naongea naye kwa Kiswahili. Haki ya Mungu kweli.
Yaani tunaongea naye kwa Kiswahili.
Nimeota naongea naye tena kwa Kiswahili.
Umeongea naye aje huyo Bwalya?
Nimemwambia Bwalya nakupenda sana. Akanikubalia, sijui ni kweli, sijui ndoto za kitandani, lakini atanipenda tu. Tamuomba sana Mwenyezi Mungu maana mimi naliamini jina la Mwenyezi Mungu.
Hizo ndoto za kitandani zinakujaje tena wakati umesema wewe ni bikira? Ndoto za kitandani za kupendana za mapenzi wanasema zinaletwa na jini mahaba. Kwani wewe una jini mahaba?
Jini mahaba ni ile kama unafanya kitendo, lakini mimi sio kusema kwamba nilikuwa nafanya kitendo. Amna, yani nimeota naongea naye kwenye simu.
Wewe kweli hujawahi kufanya kitendo?
Sijawahi na sitaki, labda kwa Bwalya.
Pia
Mimi sijawahi kulala na mwanaume na sitaki mwanaume yote ile. Mimi roho yangu imemchagua Bwalya peke yake.
Bwalya asipokupenda sasa akakuoa itakuwaje?
Sema hivyo kwamba Bwalya hatonipenda. Ndio maana nasema kama mvumilivu hula mbivu. Kwa hivyo na mimi nitavumilia na Bwalya atanipenda, nitaomba sana. Nitafunga na kusali.
Bwalya kama na mke je?
Useme hivyo bwana. Sijui, lakini mimi nitampenda hivyo hivyo.
Mahaba ni uwe. Asante bwana. Wanakutazama watajaribu kutafutia huyo Bwalya, naamini utampata na ndoto zako zitatimia. Nyumbani kwenu wanajua kama unampenda Bwalya?
Wote wanajua. Kwanza mimi hapa kwanza kule nyumbani mtaani kwengu. Wakiniita Bwalya anatoa hela. Shatoa hela karibia na milioni kwa sababu akiniita kila siku ya Mungu watu 10 natoa 10,000 kwa kila siku. Kwa mwezi toka Bwalya amekuja 2021 naitwa hilo jina natoa hela. Naitwa hilo jina natoa hela.
Yaani mtu akukuita hilo jina la Bwalya kwamba wanakujuaje kama wewe unampenda Bwalya? Unakuwa unajitangaza mtaani kwamba Bwalya Bwalya?
Hapana, sijitangazi, ila unajua kama matendo tu, kwa sababu ukitazama picha zangu na simu yangu imejaa Bwalya. Kwa hivyo mtu akishika simu lazima aseme kwamba unamshabikia Bwalya, na mimi nasema ndio namshabikia, nampenda sana Bwalya. Na ndio maana watu sasa hivi nikaweka kila mtu atakayeniita Bwalya nampa hela 1000 moja, lakini sasa uniite siku moja Bwalya ndo nitakupa hela, sio Bwalya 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 Bwalya. Niite Bwalya ndo nitakupa hela.
Jeuri ya Muhaya au sio?
Yeah. Sasa si unajua tena waya tuna hela. Waya tuna hela.
Asante. Mtani wangu jamani, tumemaliza. Hii ni mwisho wa kipindi jamani, tukutane siku nyingine, lakini tusaidieni kumtafuta huyo Bwalya aje jamani, bikira inatutesa.
Nampenda sana Larry Bwalya. Bwalya, I love you so much. Nakupenda sana. I like you so much Larry Bwalya. Nakupenda sana jamani. Nihurumie mimi Bwalya, nakupenda sana jamani. Nampenda sana Bwalya wewe, sema ukweli mimi sidanganyi kweli, haki ya Mungu nampenda sana Bwalya. Hata ukinikata hivi, nahisi roho yangu yote iko Bwalya. Unaona hiki? Nimekinunua ni bendera ya Zambia. Yaani nampenda Bwalya hivyo.
Yaani unavaa flag bendera ya Zambia kisa Bwalya.
Yeah. Na yani nimetokea kwa pendo wa Zambia wote kisa Bwalya.
Nyie kumbe mapenzi yapo duniani. Asante.